Mkono wako basi wa kulia juu. Funika macho yako basi. Nataka tuombe. Baba Mungu, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante tena katika siku ya leo ambayo umetupa siku ya tatu. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa na wanaokuja. Asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakushukuru. Uturehemu mahali ambapo hatujaa sawa sana mapenzi yako, damu yako itutakase na kutuosha katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba msamaha ambao Bwana ndani yake kuna kuachiliwa. Naomba kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, damu yako iruhusu ikaondoe chochote kibaya ambacho kiko kwetu katika jina la Yesu aliye hai. Mungu, nasimama kinyume na mipango yote ya shetani katikati yetu, na mpinga shetani kwa jina la Yesu kwenye anga, kwenye ardhi na mahali hapa, na mpinga kwa jina la Yesu. Kila nafsi, kila roho, kila mwili, kila Bwana kilichopo mahali hapa tunaviweka chini ya himaya yako Bwana, kwa kila aliyopo na anayekuja, utufunike wote kwa damu yako, itulinde ile damu ya Yesu ya Pasaka. Tufundishe Baba katika jina la Yesu. Kila mtu kampe kusikia, kuelewa na kulishika na kulitendea kazi neno lako katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, na wote tuitike amen. Makofi mengi mengi kwa Yesu. Unaweza ukaketi, unaweza ukakaa. Ninawasalimu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku tena njema ambayo Mungu ametupa. Asante Praise. Asante. Asante sana Praise. Tutaimba baadaye. Ninamshukuru Mungu sana tena ametupa siku ya leo, siku ya tatu. Na mimi toka tumeanza mpaka siku ya leo kuna kitu Mungu anaweka ndani yako kinakusaidia. Amen. So ni amen. Nasema hivi, naamini tokea siku ya kwanza tumeanza mpaka kufika leo kuna kitu Mungu anaweka ndani yako kinakusaidia. Amen. Kwa hiyo leo hii unayotufuatilia katika njia ya redio ni siku yetu ya tatu, na wewe unayotufuatilia katika njia ya YouTube online, kipindi chetu cha tatu. Tuna semina hapa Chunya, ni mkoa wa Mbeya. Tunamshukuru Mungu ametupa siku tano na leo ni siku yetu ya tatu. Ukienda pale nyuma kwenye meza yetu pale tuna vitabu vya masomo mbalimbali ambavyo nimeandika. Ukienda pale nyuma utaenda utapata. Na somo hili tunalitunza. Ukilitaka hili somo unaweza ukalipata kwa njia ya DVD au kwa utakuja na flash yako siku ya Jumapili, waone vijana wangu pale, anza kuweka oda kuanzia siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Wewe waambie kwamba mimi nahitaji somo lote, watakwambia ni shilingi ngapi kwa bei poa. Ukienda pale nyuma waambie wale watakusaidia kukuwekea kwa flash yako. Unakuja na flash yako wanakutengenezea ile somo, utakaa nyumbani utalisikiliza. Ukitunza somo hilo linakusaidia sio wewe tu, hata kwa watu wengine ambao ni ndugu jamaa na marafiki, ambao inawezekana somo hilo walifahamu, wakisikia litakusaidia. Na inawezekana kabisa hata kesho unaweza ukarudi ukasikiliza, ukarudi ukasikiliza, ukarudi ukasikiliza, utajifunza kitu cha kukusaidia. Leo nataka tusogee mbele. Kwa hiyo leo hii ambayo ni siku yako ya kwanza, tuna kichwa cha somo, andika mambo gani yanayoweza kukusababisha ukutane na mateso au magumu au majaribu na namna ya kutoka katika kila teso. Mambo gani yanayoweza kukusababishia ukutane na mateso au magumu au majaribu, vile tumezoea kusema mateso, na namna ya kutoka katika kila teso.
Sikiliza. Jana na juzi tulianza kuangalia jambo la kwanza. Tulianza kuangalia jambo la kwanza ambalo linaweza likakutengenezea mlango wa mateso kwenye maisha yako. Tulianza juzi na jana tukiangalia kama tunataka kuanza kushughulikia juu ya habari ya